Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ukishika Gachagua uweke ndani, sahau mambo yenye uliona 3 months ago. Mambo itakuwa mbaya na upanue cell. Hawa wananchi wote tutaenda kwa cell na tutakuja Nairobi, tutafunga njia na kama utaweza kuua watu wote.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani. Hata baada ya kusafiri na kuelekea kule Marekani, bado serikali ya William Samoei Ruto inamuandama ili iweze kumtia mbaroni kwa yale matamshi ambayo amekuwa akiyazungumza. Rigathi Gachagua imekuwa ikisemekana ya kwamba yeye amehusika kwa njia moja ama nyingine kupanga maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Hata Rigathi Gachagua mwenyewe amekuwa akizungumza na kusema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ikitaka kumzuia asiende kule ng'ambo ni sawa, ikimruhusu aende ni sawa, lakini tulishuhudia vile ambavyo Rigathi Gachagua alivyokuwa anapanga kuelekea kule Marekani, hakuna mtu yoyote ambaye alishughulika. Serikali haikumkamata, serikali hata haikuonyeshana dalili ya kwamba inataka kumkamata Rigathi Gachagua. Lakini sasa hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, kuna viongozi ambao bado wanazidi kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto imkamate huyu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anazidi kuexpose yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kufanya hivyo anaendelea kujitia mashakani, anaendelea kujitia taabani. Unaona, hata kuelekea kwake kule Marekani hatujui ni kitu gani ambacho alikuwa anakwepa hapa nchini Kenya, kwa sababu mara mingi tumekuwa tukipata ripoti ya kwamba Rigathi Gachagua amewekewa roadblock akamatwe, Rigathi Gachagua amevamiwa na goons, Rigathi Gachagua amevurugwa kwenye mikutano. Na unajua watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amekuwa akikosoa serikali ya William Samoei Ruto kwa zile changamoto ambazo amekuwa akikumbana nazo, vile ambavyo amekuwa akivamiwa na goons katika mikutano zake kanisani, za kisiasa, sherehe za mazishi. Rigathi Gachagua mara kwa mara amekuwa akifurushwa ama mkutano unavurugwa, lakini wale ambao wamekuwa wakihusika hawajawahi kuchukuliwa hatua yoyote. Nyuso zao zinajulikana, na kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakishutumiwa ikisemekana kwamba wamepanga goons ili wakavuruge mikutano za Rigathi Gachagua. Hii ni ishara ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akiandamwa na hii serikali ambayo alikuwa anaifanyia kazi, na nia ya yeye kuandamwa ni kunyamazishwa asiendelee kuwa mpinzani wa serikali ya William Samoei Ruto. Hatakikani kuendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa ni nani ambayo ako na ujasiri wa kuja kumkamata huyu Rigathi Gachagua? Ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen? Ni Douglas Kanja, Inspector Generali wa polisi? Ni Rais William Samoei Ruto mwenyewe atoe amri Rigathi Gachagua akakamatwe? Ni National Intelligence Service? Ni DCI? Sasa hapo watazamaji wangu, ndio swali linazidi kuwa ngumu, kwa sababu inaonekana imekuwa ni vigumu kukamatwa kwa Rigathi Gachagua, licha na kuwa yeye anazidi tu kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto na kusema kwamba William Samoei Ruto amekuwa akitengeneza kikosi ambacho kitakabiliana na waandamanaji wa vijana wa Gen Z wakati wanajaribu kuandamana hapa nchini Kenya, lakini bado hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa na serikali ya Kenya Kwanza ili kumkamata Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua anaendelea na ziara zake akiwa kule ughaibuni Marekani, anazidi kusema ya kwamba lazima William Samoei Ruto atamfanya akue one term, na yeye hayuko tayari kwa mazungumzo yote, kwa sababu mara kwa mara ni kama Rigathi Gachagua amekuwa anafuatwa sana na serikali ya William Samoei Ruto ili wakae chini wazungumze, wafanye handshake na angalau arudi tena kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini yeye anasisitiza kwamba hakuna siku hata moja ataamka akifikiria kufanya handshake na William Samoei Ruto ama kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Na unajua sasa hivi watazamaji wangu, Rigathi Gachagua ndio anazidi kupata umaarufu. Vile ambavyo siku zinazidi kusonga ndivyo Rigathi Gachagua anazidi kupata umaarufu kwenye ulingo wa kisiasa, ndivyo ambavyo anaendelea kupendwa na wananchi, ndivyo ambavyo ground inaendelea kumpokelea. Rigathi Gachagua hahitaji kulipa mtu ahudhurie mikutano zake. Rigathi Gachagua anapendwa bure kwa sababu yeye ndio mtetezi wa wananchi, yeye ndio amekuwa akitetea wananchi. Anasema ni serikali ya William Samoei Ruto ndio imekuwa ikihusika kwa visa vya abductions, extrajudicial killings pamoja na police brutality, mambo ambayo tumekuja kuyashuhudia.
Na kwa hivyo kwa vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akisimama na wananchi, ni jambo ambalo linaonekana alijakuwa likimfurahisha William Samoei Ruto. Na kikubwa ni vile ambavyo Rigathi Gachagua ana expose mambo fulani ya National Intelligence Service, ana expose mambo ya police, ana expose kikosi ambacho kimekuwa kikifanya kazi ya abduction. Mambo kama hayo ndio yanafanya viongozi wa UDA wamshinikize William Samoei Ruto afanye mipango ya kumkamata Rigathi Gachagua na kumshtaki kwa yale matamshi ambayo amekuwa akiyazungumza. Na pia vile vile kuhusiana na vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akidhaniwa ya kwamba kwa njia moja ama nyingine amehusika kupanga maandamano ya Gen Z ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya kuipinga serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo msikize ujumbe wa Rigathi Gachagua akizungumza akiwa kule Marekani ambako bado anaendelea na ziara zake za kujistarehesha pamoja na kisiasa. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Able to move forward. So, my brother, if there is any talk with William Ruto, I am not available. Yeah? And I am sure my sister here, when I say one term, she has a problem with it, she wants no term. So I don't think she's also available. And therefore, I think let's agree we have a problem, and let us not try to fix it with half measures. I don't think the Kenyan problem is talking to William Ruto. Because even if what you agree, it will be a lie. I can tell you. So there is nothing that we can discuss with him because it cannot work. We need to have new leadership that is informed by people's aspirations, that cares for what people think and what they feel. And I think that's going to happen. And we ask you once more, be part of that process. We have had that line of thought, Raila Odinga. We're asking the people of Kenya, do you want me and Martha Karua to go and sit down with somebody who has killed our young children? What we are saying is, it's not possible to have any dialogue with William Ruto because the guy is a pathological liar. We are actually even having doubts. We are having doubts whether his real name is William Ruto. So,
Huku Rigathi Gachagua akitarajiwa kurudi baada ya siku kadhaa hapa nchini Kenya, hatujui vile ambavyo itakuwa. Je, atakamatwa pale kwenye uwanja ama atakamatwa baada ya kurejea? Kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikimuinda Rigathi Gachagua sana mpaka unaona kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakipanga goons ili tu wakavuruge mikutano za Rigathi Gachagua za kisiasa, wanamfurusha kanisani, na ni jambo ambalo limekuwa likileta picha mbaya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana vile ambavyo viongozi wanazidi kumshinikiza William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza ili imkamate huyu Rigathi Gachagua na kumweka kizuizini ama kumshtaki kwa vile ambavyo yeye amekuwa akishutumiwa ya kwamba amehusika kupanga maandamano ya vijana wa Gen Z hasa ambayo yametendeka huu mwaka kuanzia wakati kifo cha Albert kiliweza kutendeka akiwa kule Central Police Station jijini Nairobi. Vijana wa Gen Z wamekuwa wakiandamana mara kwa mara wakimtaka naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat aweze kujiuzulu ama aweze kukamatwa, lakini bado hakuna mtu ambaye ako na ushahidi ya kwamba ni Rigathi Gachagua ndio alihusika kupanga hao goons ama kupanga waandamanaji waende kuipinga serikali ya William Samoei Ruto. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.